Haleluya, watu wa Mungu, tunambariki Mungu sana. Ni jioni nyingine tena kuona tuko hai, basi tunamshukuru Mungu sana sana, tunambariki Mungu sana. Nataka niwaambie wote ambao wanashindana au wanapambana na mtumishi wa Mungu Mbarikiwa Mwakipesile, niwaonye tu kwa jina la Bwana, wakae wakijua kuwa hawapigani na Mbarikiwa kama Mbarikiwa, ila bali wanapambana na Mungu mwenyewe. Hawapingani na Mbarikiwa wa darasa la 7 aliyesoma kijijini Majombo. Hawapambani, hawapigani na Mbarikiwa Mwakipesile mwenye watu watatu tu, watu watatu wanne, bali wanapambana na Mungu mwenyewe, yeye aliyemwajiri Mbarikiwa Mwakipesile, yeye ambaye ndiye ambaye amemwokoa Mbarikiwa, naye kamtuma akaokoe, naye kamtuma akatuokoe sisi, naye kamtuma akatusaidie. Yeye kamsaidia Mbarikiwa, yeye Mungu kamsaidia Mbarikiwa ili Mbarikiwa naye atusaidie sisi. Mbarikiwa ni mwajiliwa wa serikali ya mbinguni, hivyo unayepambana naye kaa ukijua kuwa unapambana na jeshi la mbinguni, kama ilivyokuwa kwa Farao. Hakujua kuwa Musa kaajiliwa na Mungu, hakujua hilo, hakujua. Na ndio maana alikuwa anafanya dhiaka zote, kwa sababu alikuwa anajua Musa mwenyewe nimemlea mwenyewe humu, amelelewa hapa hapa, amelelewa kwenye ikulu ya hapa hapa, amezaliwa katika Misri hii. Leo hii anisumbue Musa eti ametumwa na Mungu. Mungu gani? Ni kama wengi wao viongozi na watesi ambao wanamtesa Mbarikiwa leo, wakiwa wanajua kwamba na wao wanaenda kanisani, na wao wanakuwa wanajua kabisa kwamba kuna Mungu. Watu wa Mungu wanasemaga kwamba yuko Mungu, lakini hatujawahi muona akiwafanya lolote wale ambao wanafanya chochote watu wake. Lakini mimi niseme katika hili hatutanyamaza, tutalia mbele za Mungu, tutamuita Mungu na mkono wake utaonekana dhahiri, kama ulivyoonekana kwa Farao, kama ulivyoonekana kwa Farao pamoja na ubishi wake wote, lakini mkono wa Mungu haukumwacha salama. Nasi tutaendelea kuomba Mungu kwa mkono wake wa chuma aweze kutulipia kisasi, kwa mkono wake wa chuma aweze kututoa katika mateso na taabu na maumivu haya ambayo tunaendelea nayo katika nchi hii ya Tanzania hii ambayo tumezaliwa humu, lakini tunaishi ni kama vile wakimbizi. Tutaendelea kumuita Mungu mpaka atatuonekania. Kila njia ambayo walitumia baba zetu zamani, kila njia ambazo walitumia baba zetu zamani, na hata Mungu akatokeza na akawa wazi, basi nasi tutazitumia hizo. Tunatamani siku moja Mungu aje atulipie kisasi kwa hawa wanaoziaki, kama alivyofanya kwa Elisha pa ilivyokuwa kwa mcha Mungu huyu mtumishi wake Elisha, ni katika Wafalme wa Pili 2 katika mstari wa 23, Wafalme wa Pili 2:23 anasema, akakwea kutoka huko mpaka Betheli, naye alipokuwa akienda njiani, wakatoka vijana katika mji wakamfanyia mzaha, wakamwambia, paa wewe mwenye upaa, paa wewe mwenye upaa. Akatazama nyuma, akawaona, akawalaani kwa jina la Bwana. Wakatoka dubu wawili wa kike mwituni, wakawalalua vijana 42 miongoni mwao. Hili ni ombi letu kwa Mungu, kama vile ambavyo watakuwa wanasema leo hii tunavyomwita Mungu, watakuwa wanasema yuko wapi Mbarikiwa Mungu wako ambao ulikuwa unamsema siku zote, yuko wapi Mungu wako? Na sisi tunasema kwamba kwa vitendo ambavyo amefanyiwa baba yetu Mbarikiwa, kuondolewa mtoto wake, haijatosha, kubambikiziwa makesi yasiyo na msingi, kusumbuliwa hapa na pale, basi tutawalaani wahusika wote kwa jina la Bwana wa majeshi. Sio kwamba matokeo yakatokea katika ulimwengu wa roho, tutawalaani na matokeo yatakuwa dhahiri.
Tutamuita Bwana katika nchi ya Tanzania na patachimbika, na matokeo na hiyo laana itakuwa wazi kuanzia uongozi wa juu mpaka chini, kuanzia juu. Hatusemi Mungu aanzie chini tu, ni ombi letu. Hata akianzia chini ni sawa, yeye ni Mungu, hatutampangia, lakini ni ombi letu kwamba Mungu anzia juu, kwa sababu uharibifu huu umeanzia juu na unashuka chini. Tutamwita Mungu na kwa jina la Bwana tutazidi kuwalaani waharibifu wote katika serikali hii. Mtoto wa simba ni simba. Maranatha. Amen.
Tunamuomba maombi asikia. Jehova Shammah, Jehova Bwana, Jehova.